Nafikiri kwa Yanga sasa hivi confidence yao iko juu sana.
Ndio.
Siamini kama kuna mchezaji hataki kuvaa jezi na kuingia uwanjani. Kama mtu labda anaweza akapata nafasi ya kuangalia mazoezi ya Yanga, unaweza ukaona kitu ambacho nina hakika utakiona ni kila mchezaji kutaka kumvutia mwalimu na kumwambia nahitaji jezi nicheze.
Okay, ndio.
Ni kama vile kuna hali ya hewa ambayo ni nzuri sana ndani ya klabu ya Yanga. Wachezaji ni kama vile wameshakumbatia kile ambacho mwalimu anawaelekeza. Wote wako kwenye ukurasa mmoja, wanajua sasa hivi nini mwalimu anachokihitaji kutoka kwao. Kwa hiyo wana ile morali ya kusema tunataka kupambana uwanjani. Nafikiri kwa Yanga ni kuimprove kile ambacho walichokifanya tarehe 3. Katika mechi yoyote, ufungwe ama ushinde, kuna vitu ambavyo ni chanya utavichukua na kuna vitu ambavyo ni hasi. Hata kama ukishinda mechi ya mpira, ukishinda bado kuna sehemu ambazo ni hasi utataka kuboresha na kuna sehemu ambazo ni chanya pia utataka kuziboresha zaidi. Nafikiri kwa kipindi cha kwanza Yanga walikuwa beta sana, walikuwa bora sana kushinda Simba jinsi walivyowapush.
Yeah.
Cha kuboresha ni kwamba Nabi nafikiri atakuwa anawaambia Yanga safari hii inabidi tuwe wakatili sana. Kwa sababu ukifunga goli moja Yesu utadefend, lakini goli moja tunajua lilivyo, mtu anaweza akasawazisha dakika 93 afu mkaenda kwenye mikwaju ya penalty, mambo yote yanaharibika. Kwa atakuwa anawaambia wachezaji wa Yanga tulitengeneza nafasi tukatumia moja tu. This time kama tukitengeneza nafasi, hii ni mechi kubwa, usitarajie utapata nafasi 5, 6, 7, 8.
Yeah, lazima ukili.
Tunaweza tukapata nafasi tatu tu nzuri, tutumie basi hata mbili hizo. Kuzuia magoli mawili ni inakupa hali ya kujiamini kwa sababu unajua nina magoli mawili ya kuzuia, kuliko goli moja unakuwa inabidi uwe umefocus kweli kweli, kwa sababu kosa moja tu wote mko sawa.
Yeah. Ndio.
Kipindi cha pili walidefend vizuri. Nafikiri kwenye kudefend labda ni sehemu chache sana ambazo wanaweza wakaimprove, lakini nafikiri sehemu ambayo ya kuimprove zaidi ni pale wakitengeneza nafasi zaidi ya tatu, lazima wawe wakatili mbele ya goli kwa sababu tarajia zitajirudia.
Ndio.
Simba nafikiri kwanza watakiwa tempo yao ipande. Cheza slow sana. Mechi ile ya tarehe 3 alikuwa slow sana. Yaani ni rahisi sana kuzuia na timu ambayo inacheza namna ile. Moja, wanakupa nafasi ya kujiregroup, yani kujirudisha tena kwenye shape yako na kuzuia kwa sababu wako slow, hawafiki mbele haraka. Lakini mbili, mtu akiwa slow ni rahisi kumfanyia pressing kwa sababu mpira umuvu au tembei kwa haraka, kwa hiyo ni rahisi sana kwenda kuwagonga.
Ndio.
Lakini tatu, maana yake unacheza na timu ambayo kama iko slow, ukishakuwa taratibu ni rahisi sana kubadilisha gia na kucheza kwenye tempo ya haraka. Ni rahisi sana ukicheza kwenye tempo ya haraka na kuslow down game. Lakini ukiwa unacheza taratibu alafu kufanya kuibadilisha hivi kama kokia maji mcheze kwa nguvu ni ngumu sana. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa timu pinzani kuwavamia kwa pamoja, kuwapora mpira na kuweza kwenda kuwashambulia.
Yeah.
Kwa kuna vitu vingi Simba nafikiri kwa quality wanayo, lakini ile tempo ya mchezo, yani kuna wachezaji lazima, kuna muda mwingine tunasema kocha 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 kocha, lakini kwenye big games, kwenye mechi kubwa, mara nyingi mimi huwa ninaamini cha kwanza wachezaji wale 22 wote, 11 wa huku na 11 wa huku, wakina nani wanautaka huu mchezo? Nani yuko tayari kufanya tackling? Nani yuko tayari kwenda kugongana 50-50? Nani yuko tayari kupiga mpira wa kichwa kweli kweli kuushambulia? Nani yuko tayari kukimbia kilomita 5 zaidi ya mwenzake? Kwa hiyo cha kwanza iko mbinu zitafuata, kwa sababu kama unacheza slow, pasi unapiga vibaya, sijui nini, mbinu haziwezi kuapply hapo. Utamsema kocha mpaka Yesu anarudi, lakini unahitaji wachezaji ambao wako tayari kupigana uwanjani.
Naam, sawa, asante sana Mbangile katika hili, lakini tupate fursa hapa ya kuwasikia TTCL ambao
Kama mashabiki tumejipanga kuhakikisha Simba tunamshikisha adabu, tunapiga pale pale kwenye mshono ambapo tulipomfunga siku ile tarehe 3. Mimi naamini kabisa moja kwa moja Simba safari hatoki, lazima tumfunge, ambapo tunapoenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho tunaenda tukiwa tayari sisi tumeshachukua kombe letu la Azam Federation Cup. Kwa hiyo hii nina Kabisa kwamba tumejipanga kuhakikisha Simba tunaenda kumfunga kule Kigoma.
Na kwa nini inakuwa rahisi sana wananchi kujidai na kujinadi kwamba mtaweza kumfunga Simba?
Unajua sisi Yanga tuna wachezaji wengi wenye uwezo wa kucheza dabi, lakini wenzetu hao wachezaji wao naona wengi hawana uwezo wa kucheza dabi. Kwa hiyo ndio maana unaona utofauti wa kati sisi na wao, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba kwa jinsi wachezaji wetu walivyo na kwa jinsi uwezo tulio na wachezaji wa uwezo wake wa kucheza dabi wanao, naamini kabisa moja kwa moja Simba hii mechi hawezi kutoka. Kwa hiyo na uhakika kabisa hata wale wakazi wa karibu na mkoa wa Kigoma, namaanisha Kasulu, Manyovu, Kibondo, Kaliua yenyewe hii Tabora na mikoa ya jirani Mwanza, wapi, tujitokeze tu kwa wingi tuhakikishe tunaenda kusupport timu yetu na shangilia kistaarabu kuhakikisha moja kwa moja Simba hatoki. Na tunasema kabisa Simba safari hatoki, tunamfunga tena pale pale. Tuna hasira ya kukosa ubingwa wa kombe la ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo hasira zetu tunamalizia kwenye kufunga tena goli lingine, kuchukua tena kombe la shirikisho kuhakikisha kwamba Simba tunazidi kumtambia. Anaposhangilia yeye kombe la ligi kuu Tanzania bara, sisi tunashangilia ushindi mara mbili, tunashangilia kuchukua kombe la shirikisho na kumfunga Simba mara mbili.
Simba. Asante, asante sana Daudi Yanga. Niko na shabiki mwingine wa Simba naye amesafiri umbali mrefu, tumesafiri naye kutoka Dar es Salaam hadi hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa William Mpugolo, ni shabiki wa Simba.
Umesikia tambo za wapinzani wenu?
Si tumezoea. Najua Daudi Yanga ni mzoefu kuongea kwenye vyombo vya habari sana, anaongea sana. Yanga ni kawaida kuongea. Lakini wakumbuke kwamba Simba timu bora na ambayo hata viwango vya FIFA wamesema kwamba Simba sasa hivi ni ya 13 Afrika. Kwa hiyo ni timu bora ambayo tunaenda kumpiga Yanga. Hatuwezi kuacha ile kombe.
Inaonekana kama kuna mpasuko tayari ndani ya Simba. Hii haiwapi hofu kwamba itakuwa ni rahisi sana kupoteza gemu hii?
Simba sisi ni wamoja na tunaenda kumshikisha adabu Yanga. Hatuna wasiwasi kabisa. Yanga ni timu ambayo tunaielewa na hatuwezi kuachia ile kombe ili kuwanyamazisha. Hii ni kombe ambalo la wapinzani wa jadi hawezi kutufunga mara mbili hata siku moja, na wanaelewa hilo.
Niseme tu kwamba tusubiri tuangalie muda utakavyokuwa. Safari ndio inaanza sasa kuelekea Kigoma. Naitwa Yusuf Abubakar Mkule Winga Nyota, na tisho kabisa pengine kuwahi kutokea ulimwenguni, nikiwa na kiungo mkata shombo Mwanaidi Suleiman. Niseme sina la ziada. Sports Arena Wasafi FM niwatakia asubuhi njema na tuendelee kufuatilia matangazo moja kwa moja kutoka Kigoma.
Tumekupokea kwa uzuri kabisa, winga nyota na tishio kabisa ulimwenguni.
Anamtishia nani?
Anaelekea Kigoma bana. Bana, safari njema winga nyota binti Suleiman, uweze kufika salama na timu nzima ambayo mnaelekea huko Kigoma. Asante, asante sana msikilizaji. Simu mbili hapa. Halo, habari? Halo.
Salama, unaongea na Mwidini Sulemani Mtumwene Ndolaka hapa Kiwalani.
Haya, karibu sana. Mimi ni Paul Mkai Mkale wa Dimba. Maoni yako, karibu.
Mi nasema hivi,
Ndio.
hao Yanga wanaosema wanaokataa mwamuzi huyo Anthony Lugazi awe refa, Bumbuli awe lazimeni, na awe kamisa, na wengine wote wawe KFF, kwamba Jumapili hawatoki si chini ya goli 3. Wape taarifa.
Basi taarifa zimewafikia. Asante sana. Haya, tuchukue na nyingine hapa kwa haraka haraka kupitia namba zetu za hapa studio msikilizaji. Huyu hapa namuona. Halo, habari?
Naam, Po Mkai, mkali wa dimba.
Swadakta wa Swadakta, karibu sana. Punguza sauti ya redio yako usikike kwa uzuri na maoni yako, twenzetu.
Asante kutoka 94.5 Arusha.
Ndio neno lako.
Neno langu tu, mechi hii kwa wetu Simba ni mechi muhimu, na ukizingatia Yanga tukienda kupoteza hii mechi watakuwa na jeuri kubwa. Tunakuwa tumepoteza fainali mbili mbele ya Yanga. Kwa hiyo hili jambo hapo Mkai hatutaki kuliona kabisa kwa mara nyingine.
Sawa, asante sana. Ni maoni hayo ya wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia kwa uzuri kwelikweli, na bila shaka pia nitazame ujumbe wako msikilizaji. Kisa kiko.